Naongea na wewe mwanamke, kuna siku umeenda hospitali kufanya vipimo vya kuangalia homoni zako za kike, ukaambiwa una tatizo la hormonal imbalance. Leo nataka nikuelekeze in details ni vitu gani unaweza kuvifanya, either kama ni dawa, ni dawa gani unaweza kutumia, au kama ni supplement, basi ni supplement gani unaweza kutumia kuepukana na tatizo la hormonal imbalance. Kabla sijaenda mbali, labda nikupe overview ya hiki kitu. Hormonal imbalance inaweza kusababishwa na mambo mengi, si jambo moja peke yake, kwa sababu utakuta mtu anakwambia nimepata changamoto ya hormonal imbalance kwa sababu nilikuwa mhanga wa kutumia P2. It's okay, na ni kweli ukitumia sana P2 au Postinor pills unaweza kupata tatizo la hormonal imbalance. Lakini zipo sababu nyingine ambazo kama mwanamke zinaweza kukusababishia ukawa na changamoto ya homoni zako kuvurugika au hormonal imbalance kwa lugha ya kitaalamu. Changamoto ya hormonal imbalance kiukweli unaweza kutumia dawa za kila aina lakini ukashindwa kupata matokeo ambayo yanaridhisha. Kuna wanawake wametumia norethisterone dozi ya mwezi mzima. Kuna wanawake wametumia dozi ya dehydroprogestin dozi ya mwezi mzima, lakini tatizo la hormonal imbalance liko pale pale, na baadhi wamekuwa ni wahanga wa kupata ujauzito kwa sababu ya hormonal imbalance. Umeenda hospital A ukapimwa ukaambiwa na tatizo la hormonal imbalance. Ukaenda hospital B ukaambiwa una the same problem, kwa maana tatizo la hormonal imbalance bado liko pale pale. Sasa ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya kuepukana na tatizo la hormonal imbalance, either kusolve completely na likaondoka kabisa kwenye maisha yako? Tatizo la hormonal imbalance linaweza kusababishwa na mambo mengi yakiwemo haya yafuatayo. Unaweza kupata tatizo la homoni zako kuvurugika au homoni zako kuparaganyika kwa sababu ya lifestyle changes. Kuna watu ambao wakihama mazingira kutoka mazingira A kwenda mazingira B, homoni zao zinavurugika, na hii ni hali ya kawaida kabisa, lakini ni hali ya muda mfupi. Kuna wanawake wanapata tatizo la hormonal imbalance kwa sababu ya matumizi ya muda mrefu ya dawa ambazo zina hormone. Hapa nazingatia dawa ambazo zinaingiliana moja kwa moja na homoni zako za kike. Kwa mfano, wanawake ambao wametumia njia fulani ya kupanga uzazi ambayo inahusisha dawa ambazo zina release hormone kama kijiti, sindano au vidonge, lakini pia vidonge vya dharura kwa maana Postinor. Hivi vyote vinaweza vikakusababishia kupata changamoto ya hormonal imbalance, kwa maana miongoni mwa side effect za hizi dawa ambazo aidha zinakuzuia usipate ujauzito au zinakuprevent au ni dawa za dharura kwa ajili ya kuzuia usipate ujauzito, zina maudhi ya kusababisha changamoto ya homoni zako kuvurugika. Hivyo kabla ya kutumia unahitaji elimu kidogo, uwe na uelewa japo kidogo kuhusu hizi dawa kabla haujazitumia. Changamoto ya hormonal imbalance pia unaweza kuzipata kwa sababu ya dawa fulani fulani, aidha ambazo zinatibu matatizo ambayo ni chronic diseases kama sukari, pressure, cancer na magonjwa mfano wa hayo. Lakini unaweza kupata changamoto ya hormonal imbalance kwa sababu ya stress, depression pamoja na anxiety. Changamoto ya hormonal imbalance kiukweli imekuwa ikiwanyima raha wanawake wengi, kwa sababu wengi wamekuwa ni wahanga, wanatafuta watoto, lakini wanaambiwa sababu kuu ya wao kuto kupata ujauzito au kupata watoto ni changamoto ya hormonal imbalance, kwa sababu hauwezi ukapata ovulation vizuri, yai likapitia stage zake za ukuaji mpaka kufikia katika maturity stage na kupevushwa, mwisho wa siku kuingia kwenye ovulation kama homoni zako zimevurugika. Lakini wengi wanaenda mbali zaidi, wanaingia kwenye changamoto ya in ovulation, kwa maana hawapati ovulation kabisa. Kuna baadhi wameenda kupimwa wakaambiwa na changamoto ya hormonal imbalance, mpaka mwisho wa siku kwenye cervix hakuzalishi majimaji ambayo yanaweza kuruhusu mbegu kupenetrate na kuingia kwenye mji wa mimba na mwisho wa siku kwenda kupita kwenye mirija na kwenda kurutubisha yai na ujauzito kutokea. Lakini yote haya yamekuwa ni matokeo ya changamoto ya hormonal imbalance. Sasa kama ulishawahi kutumia sio norethisterone, kama ulishawahi kutumia dehydroprogestin au kama ulishawahi kutumia sindano yoyote kwa kuambiwa kwamba inaweza kukusaidia ukapata solution ya tatizo lako la hormonal imbalance, it's okay, sikukatishi tamaa na kwambia it is possible. Hivyo basi unahitaji kuzungumza na daktari wako vizuri kabla haujachukua maamuzi yoyote ya kufanya matibabu ya homoni zako, aidha kubadilisha matibabu au kuanza matibabu mapya. Zungumza na daktari wako, mshauriane, then mchukue hatua stahiki kuhusu changamoto yako ya hormonal imbalance. Kama umehangaika na changamoto ya hormonal imbalance lakini mpaka leo hujapata solution kuhusu homoni zako kukaa sawasawa, kwa maana zibalance, na unahitaji zibalance, mwisho wa siku uishi maisha yenye furaha, maisha yako kwenye ndoa ambayo yana furaha, basi unahitaji kufahamu haya mambo yafuatayo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivitumia au ukiwa ni mpenzi wa kuvitumia vinaweza vikakusaidia kwa asilimia kubwa kuepukana na tatizo la hormonal imbalance, aidha kubalance homoni zako na zikakaa vizuri. Kitu cha kwanza, jenga utaratibu wa kuwa unatumia sana vitamin D, especially vitamin D3. Jenga utaratibu wa kuwa unatumia magnesium. Jenga utaratibu wa kuwa unatumia madini ya zinki kwa sababu yana mchango mkubwa kwenye kuweka homoni zako sawa sawa. Lakini vile vile jenga utaratibu wa kuwa unatumia folic acid mara kwa mara kama unasumbuliwa na changamoto ya hormonal imbalance, lakini pia kama unahangaika au una struggle kupata ujauzito. Final, jenga utaratibu wa kutumia products ambazo zimecontain protein nyingi, lakini hapa kama kuna supplement iko sokoni na is rich in L-arginine protein, basi pendelea kuitumia, inaweza kupa results babu kubwa kabisa. Kiukweli sokoni kuna supplements nyingi ambazo unaweza kuzitumia na ukaepukana na tatizo lako la hormonal imbalance, lakini unahitaji elimu ya kutosha kuhusu changamoto yako hii ya hormonal imbalance. Vile vile unahitaji elimu ya namna ya kuishi, ni vitu gani usipendelee kuvitumia kwa wingi na ni vitu gani uvitumie kwa wingi ili kuepukana na changamoto ya hormonal imbalance ambayo inajirudia jirudia. Ziko dawa pamoja na supplements ambazo kiukweli ukizitumia zinaweza kukuweka mbali na zikakufanya kuwa huru dhidi ya changamoto ya hormonal imbalance. Sasa kuambia ni supplement zipi au ni dawa gani ambazo unaweza kuzitumia kusolve changamoto yako ya hormonal imbalance, lakini unaweza kuwasiliana na daktari wako akufanyia vipimo kuona changamoto yako imefikia wapi, then akachagua supplement au dawa sahihi kwa ajili ya hali yako ya kiafya. Lakini kama umehangaika kwa muda mrefu na tatizo la hormonal imbalance, umetumia dawa za kila aina, haushiki ujauzito, homoni zako zimevurugika, mzunguko wako wa hedhi hauelewi, kwa maana una skip mwezi huu unaona mwezi huu hauoni, au unaruka almost wiki mbili kutokea ile siku ambayo ulikuwa unatarajia kuingia kwenye ada yako ya kike, lakini bado mwisho wa siku sababu mama imekuwa ni hormonal imbalance. Kama Medical Life tunaweza kukushauri ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya ili kuepukana na tatizo la hormonal imbalance. Ziko supplements ambazo hazina kemikali, unaweza kuzitumia na ukaepukana na changamoto yako ya hormonal imbalance. Lakini vile vile tutakufanyia close monitoring, tutakusimamia kwa ukaribu mpaka kuhakikisha tatizo lako limeisha kabisa. Na kama ni mhanga unahangaika na tatizo la kupata ujauzito, umehangaika kila sehemu, umefanya kila aina ya vipimo, umefanya vipimo vya mirija HSG, umefanya ultrasound, umefanya HVS, ukaambiwa hauna tatizo lolote, tatizo ni hormonal imbalance, na ukapewa dawa za kutosha, lakini mwisho wa siku bado uko pale pale. Kama Medical Life tunaweza kukusimamia, tunaweza tukakushauri ni vitu gani vya kufanya ili kuepukana na changamoto yako ya hormonal imbalance. Aidha kuna supplement ambazo unaweza kuzitumia ambazo hazina kemikali na tatizo lako la hormonal imbalance likaisha kabisa. Sitaki kuambia ni supplement gani ambazo zinatumika kwa sababu sokoni kuna supplement nyingi. And I don't know it's rich in what. Kwa hiyo kama unahitaji msaada kutoka Medical Life, unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja, aidha kupitia namba zetu za WhatsApp au ukatupigia moja kwa moja na ukatueleza exactly unasumbuliwa na nini. Je, changamoto yako ya hormonal imbalance ina muda gani? Sisi tutachukua hatua zaidi za kuweza kukusaidia. Aidha, kabla hatujafanya chochote, tunashauri mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la hormonal imbalance, aidha ana changamoto ya kupata ujauzito, atashauriwa kufanya vipimo kwa ajili ya kujua tatizo lake limefikia wapi kwa wakati husika. Hivyo kama unatamani kusolve changamoto yako ya hormonal imbalance na umehangaika kila sehemu haupati solution, we have supplement na tunaweza kukusimamia mwanzo mpaka mwisho mpaka kuhakikisha changamoto yako ya hormonal imbalance imeisha. Na kama haupati ujauzito, tutahakikisha we do our best mpaka pale jambo litakapofanikiwa. Yabakie ya Mungu.